Ni taarifa ya Raymond Nyamwihula. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema Tanzania itahakikisha inasimamia na kudhibiti vilivyo vitendo vyote vya uvuvi haramu nchini. Ameyasema hayo baada ya kuwasili nchini leo akitokea Kenya kwenye mkutano wa kimataifa wa masuala ya uchumi endelevu wa habari wa nchi wanachama wa jumuiya ya nchi zinazopakana na bahari ya Hindi, ambapo alimwakilisha Rais Dr. John Magufuli. Rais Shein amesema serikali haitosita kuwachukulia hatua za kisheria wote watakaobainika kujihusisha na uharamia katika ukanda wa bahari kwenye maeneo yote ya nchi.
Sasa lazima kila nchi kwamba ipambane na maharamia, na sisi Tanzania tuwasaidia na jumuiya ya kimataifa na taasisi za kimataifa katika kupata mtaaluma wafanyakazi wetu, katika kupata mwelekeo namna ya kulinda na kushirikiana ili ukanda wetu uwe salama. Haya yanafanyika sasa, yamefanyika miaka 10 20 iliyopita na yataendelea kufanyika. Hayategemei blue economy, sababu ni mambo ya kila siku na maharamia hawapo. Sitaki nitike nchi gani ndio wako wengi, wewe unajua uzuri, lakini wanakuja sometime mpaka mipaka yetu karibu na Pemba, wanakuja pale wana intrude ndani, wengine wanahatarisha hali ya usalama wa nchi yetu, lakini sisi tunawashughulikia. Ndio maana serikali yetu ikaanzisha kikosi hichi cha kuzuia magendo.